Mama mmoja mjane alianza kuipata kali ya mwaka baada ya ndugu kuanza kuzichukua na kuzitaifisha mali za marehemu mume wake. Hali ile ilimwacha akiwa maskini wa kutupwa huku akikabiliwa na jukumu kubwa la kuwasomesha wanaye na kuwapa matunzo mema. Aliumia sana kwa jinsi walivyoteseka na mumewe kuijenga familia na kupata mali hizo na kuona ndugu wakizitumia kwa anasa na kumwacha akiwa analia na vyombo vya sheria vimpe msaada bila mafanikio. Mjane yule baada ya kulia kwa muda aliamua kumkabidhi Mungu mzigo huo huku akisali na kusema, Mungu wangu, wewe ni Mungu wa watu wote, hasa sisi wajane. Naikabidhi familia yangu mikononi mwako, e Mungu. Wewe wajua wanangu wanahitaji chakula, elimu, mavazi na hata afya bora. Naomba uwe baba wa familia yangu, kwani naikabidhi mikononi mwako nikiamini watapata hivyo vyote. Miezi machache baadaye nyumba ya mama yule ilivamiwa na nyuki wengi. Na mama yule alishangazwa kuona nyuki wale hawana madhara kabisa. Akamwita mtu ambaye ni mtaalamu wa kufuga nyuki akamtengenezea mizinga 10 na yote wale nyuki wakajaa. Kabla sijaendelea, acha nikuibie siri kidogo. Kizazi Kipya Smart Furniture ni watengenezaji wazuri wa fenicha za maofisini pamoja na za majumbani. Showroom yao inapatikana Iringa mjini, Mwembe Togwa, barabara ya kuelekea Mkwawa, jengo linalotazamana na VIP zahanati. Kwa wale wa mikoani tunasafirisha kwa uaminifu wa hali ya juu. Pendezesha sebule yako kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0752117184 au 0629656016. Nyote mnakaribishwa. Miezi michache baadaye mama yule akavuna asali zaidi ya lita 200. Na kila lita akaiuza kwa zaidi ya shilingi 15,000. Mama akazidi kumshukuru Mungu kwa muujiza ule. Kabla ya kwenda shambani kwake na kuona kuna wale nyuki wadogo wakiwa wamezalisha asali ipatikanayo chini ya ardhi na kuvuna zaidi ya lita 100, ambazo bei yake ni mara tatu zaidi ya asali ya nyuki wakubwa. Mama yule alizidi kumshukuru Mungu. Na sasa anaishi maisha ya furaha na kila mwaka huuza asali nyingi na amejiajiri na watoto wake wanazidi kupata elimu bora huku wakiwa na maisha ya furaha. Hakika Mungu hujua jinsi ya kuzitunza familia zake na kuzibariki kwa nyakati tofauti. Mwanangu, na kuombea kwa Mungu nawe uwe na afya njema, uwe na mafanikio makubwa. Na katika mwaka huu 2024 kuelekea 2025, Mungu akufungulie milango ya baraka kwa njia tofauti pamoja na changamoto zinazokukabili kama mjane huyu alivyobarikiwa. Sema amen kama unaamini kuwa Mungu ndiye muweza wa yote katika maisha yetu. Usisahau kushare kwa marafiki zako stori hii yenye funzo kubwa sana.